Usalama wa mwanadamu akubali kuwa na uhuru kidogo, atakuwa salama sana. Akitaka uhuru kamili hana salama yeye, na atawanyima usalama watu wengine. Mnanielewa? Ukiambiwa bana, sikiliza, tumia mali yako tafadhali, acha mali za wenzako, hapo unatafutiwa kifo au salama. Ukiambiwa burudika na mke wako, acha wake wa wenzako, unatafutiwa nini? Shari au salama? Kama huamini, katafute wake wenzio uone kama utaishia kwenye usalama. Ukiambiwa, ukitamka tamka maneno mazuri, usitukane watu, usitoe matusi, unatafutiwa shari usalama. Acha kuvuta sigara kwa sababu itakudhuru kwa kansa na matibii. Walotengeneza sigara wenyewe wameandika cigarette smoking is dangerous for your life, for your health. Wameandika kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Mola kasema wala tulqu biaidikum ila tahluka wahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, usijiangamize mwenyewe. Na sigara inaangamiza, sio? Wale wanaovuta sana sigara, kama sigara bana sio haramu, ni mubahu. Hadha mubah wa kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa. Jambo la mubahu kufanya na kuacha ni sawa, hii ni mubah. Haya, kuna watu wako Masri kule, wengine wanachuoni wa Azhar, Waarabu Masri, wengine mashekhe wakubwa wanavuta sigara. Ukiwa hadha mubah ya akhi, wallahi alazim, wallahi alazim, hadha mubah. Usimsikilize yule na wewe ukavuta. Ukifa utakwenda kuambiwa na Mungu umejiua mwenyewe. Ukiambiwa wacha sigara, umetakiwa shari au usalama? Wacha kunywa mapombe ovyo, anokuambia hivi kakutakia shari usalama. Jamanini, kukubali uhuru mdogo na ukatosheka nao, hadhihi hiya tariqatun najah, ndiyo njia ya kuokoka. Kutaka uhuru kamili ndo njia ya matatizo. Ukitembea kwa maringo, kwa kujivuna, Mola kasema wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee kwa kujivunavuna ovyo. Innaka lan takhrika al arda, ukitembea kwa kishindo huwezi kutoboa ardhi. Ukinepa nepa kwa maringo, lan tablugha aljibala tula, huwezi kufikia urefu wako milima. We dunda utakavyo, milima bado imekuzidi ukubwa. Jamani, kilichoshindikana na mbingu na ardhi na milima, mwanadamu anakiweza? Mzigo ambao mlima umeshindwa kuubeba, anaweza mtu? Fahamalaha linsan, mwanadamu akabeba yeye. Amana unazijua? Ala rajihi baqila min afwahi kibari ulamai tafsir, alamanatu huna awamiru llahi taala wa nawahihi, zile amana ni maamrisho ya Mungu na makatazo yake. Makatazo ya Mungu na amri zake ndiyo amana. Mbingu zilikataa kubeba, ndio maana mbingu haijaamrishwa chochote wala ardhi haijaamrishwa hata kitu kimoja. Na nielewa vilishindwa, na milima haijaambiwa kufanya chochote. Binadamu akabeba zile amana, na huyo ni mtu gani? Ni Adam baba yetu, akabeba amana za Mwenyezi Mungu, na ndiyo akaamrishwa. Alipoumbwa tu akapewa hadhi, wakaamrishwa malaika kumsujudia, tumesoma jana hapa. Alafu ikaanza amri na makatazo. Amri gani? Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Kuingia peponi Adam haikuwa khiari, ni amri ya Mola. Uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa peponi, nenda ingia peponi ukae. Halafu nyinyi wawili mule peponi hambanwi, wakula minha haithu shi'tuma raghada, kuleni kwa nafasi mnapotaka, kuleni tu. Sasa linakuja katazo, wala takraba hadhihi shajara, hadha nahayu, ili ni stop order, Zungukeni peponi mtakapo, kuleni mtakacho, kwa kuwa hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. La takraba hadhihi shajara, uhuru wenu wote msifike kwenye huu mti, msikaribie. Ukiambia usikaribie, maana yake usifike. Hasa Mola alituambia sisi wala takrabu zina, au sio? Hakusema msifanye, msikaribie. Aliyeambiwa asikaribie alafu ameingia kabisa ndani, kavuka mipaka kabisa huyo. La takraba hadhihi shajara, msikaribie mtu. Ndo katazo la kwanza, katazo la kwanza kupelekwa kwa mtu, usikaribie huu mti. Mal maana fiha, ndio nini? Ni kufundishwa sisi hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na mwanadamu anayetaka uhuru kamili, uhuru usiokuwa na mipaka, afanye chochote, muda wowote, mahala popote, mbele ya yoyote, aseme chochote, mahala popote, mbele ya yoyote. Anayetaka uhuru huo, hata akipewa hawezi kuwa salama, ataharibu usalama wake na usalama wa wenzake. Usalama mnauona upo duniani hivi sasa ni kwa sababu ya uhuru mdogo. Sijui mnanielewa ninavyosema? Ehe, binadamu mwema lazima awe na uhuru mdogo. Ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu hiyo. Qur'ani yote mnaoisoma hapa kazi yake ni hizi. Qur'ani imejaa mambo mawili. La kwanza, if'al ma yanbaghi watruk ma la yanbaghi. Msahafu mzima, msahafu umejaa elimu hii, fanya linalotakiwa, acha lisotakiwa. Msahafu mzima, msahafu wote elimu yake ni kufanyaje? Fanya litakiwalo, acha lisotakiwa. Sasa hayo mambo kwa nini Mwenyezi Mungu? Uwe na mipaka kwenye uhuru. Usifanye unalotaka wewe, fanya linalotakiwa. Linatakiwa na nani? Na aliyekuumba. Ufanye linalotakiwa na nani? Na muumba wako. Usifanye unataka wewe. Ukiachiwa uhuria al-udhma, ufanye utakavyo. Msiseme nje wala msiseme nchi. Humu msikitini hivi sasa, ikiwa kila mmoja hapa ataambiwa, atameruhusiwa afanye atakacho, kila mtu, patakalika hapa kweli? Kuna wengine msikitini wapo kichwa wazi, hawajavaa kofia. Leo wengine wamevaa kofia nzuri kama imamu, si utakuja urukie tu kofia, si ufanye lolote. Lakini msisahau wengine mna vipesa hapa, wengine hawana, na ruhusa imetoka mtu afanye na hamna tabu, afanye atakacho. Una pesa vako vya sikukuu unaita mwenyewe vya sikukuu, au sio? Utatoka navyo kweli huko? Na humu ukiangalia kuna wengine wana afya, akikutia bao moja tu utatoa mwenyewe. La, fanya linalo takiwa, na mtakaji lazima awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha usilotakiwa kufanya. Da ma la yambaghi, wacha jambo lolote lisilotakiwa. Nani halitaki? Usianze wewe kwanza, usijiangalie wewe hutaki wewe. Ehe, lisotakiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapo unakuwa na uhuru mdogo, uhuru wako unakuwa mdogo sana. Ndo binadamu kuwa na uhuru mdogo, ndo ustaarabu kuwa na uhuru mdogo, ndiyo uungwana mtu kuwa na uhuru mdogo, kwa sababu uhuru usiokuwa na mipaka ni wazimu. Mwenda wazimu ndo ana uhuru usiokuwa na mipaka. Akitokea mwenda wazimu hivi sasa akakutia kisu cha shingo, mwenda wazimu, ukafa hapa hapa, polisi wakaja wakamkamata wakampeleka huko kwenye sheria, atafungwa? Mwenda wazimu atafungwa? Sasa sio tu hafungwi, na motoni hatiwi. Yaani mtakutana wote peponi kunywa supu, wakati alikuwa huku duniani, kwa sababu hana mipaka. Ukimkuta mwenda wazimu Amekaa mahala kamkumbatia mkeo na mke kamkumbatia yule mwendawazimu, wametulia wamekumbatiana. Ukija ukamtia panga yule mwendawazimu, sio yeye, wewe ndo utakwenda Segerea, au sio? Na sio Segerea, hata kwa Mungu umekosea. Mwendawazimu haandikiwi dhambi hata hii. Na wewe ukitaka kuwa huru bila mipaka, wewe umekuwa mwendawazimu. Adamul hurriyati ubudia, adamul hurriya ubudia, wal hurriya biduni hududin jununun. Kukosa uhuru ni utumwa. Sio, mnanielewa ninavyosema? Ukikosa uhuru wewe ni mtumwa, lakini na uhuru bila mipaka ni wenda wazimu. Uskunu anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shituma wala takraba hadhihi shajara, huu mti mwiko msiukaribie. Nabii Adam kachukua amana ya Mungu, maamrisho na makatazo, akatiwa peponi siku ya Ijumaa adhuhuri, akatolewa siku hiyo hiyo alasiri. Yani kutoka adhuhuri mpaka alasiri kashakula ule mti tayari alokatazwa. Amekuja muhuni mmoja aitwa Sheitani Ibilisi, akamwambia hal adullukuma ala shajaratil khuld, nyinyi watu wawili nikuonesheni mti wa umilele. Yani mkila huo mti peponi hamtoki tena. Mungu amekukatazeni kula huu mti, ana mipango ya kuwatoa, lakini mkiula hamtolewi. Hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, mtakuwa wafalme milele mkila huo mti. Ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini au min alkhalidina. Hakukatazeni Mungu kula mti huu, msidhani ana lengo lolote. Amejua mkila huu mti mtageuka, mtakuwa malaika wawili. Antakuna malakaini, mtahama kuwa watu, mtakuwa malaika wawili. Au min alkhalidina, au mtaishi milele peponi huko. Sasa Mungu anataka mbaki kuwa watu na peponi akutoeni, ili mumpinge mfanikiwe, ni kula tu mti. Fadallahuma bighururin, akaandama kuwadanganya, kuleni, kuleni huu mti. Wallahi waliula, waliula. Faakala min ashajara, wakala ule mti uliokatazwa. Jamani, kiubinadamu akili ziko sawa, pana mambo mengi hapa ya kujiuliza, asila adida. Aliyewaumba ni nani? Aliyewatukuza mpaka akaamrisha malaika wamsujudie ni nani? Aliyeamua kuambia makazi yako ingia peponi ukakae ni nani? Huyu Mola huyu alipoambia ingieni mkakae peponi, aliwaambia atawatoa? Eh? Sikawaambia kakae peponi, fanya utakalo, acha mti huu tu basi. Anakuja mwingine asiyekuwa Mungu, hana mamlaka ya kiuungu, yeye mwenyewe kaumbwa. Yaani ngoja tuende vizuri hivi. Mmepanga nyumba watu hao wawili, mwenye nyumba amekuambia nisikilizeni, kaeni humu kwenye hii nyumba kwa uhuru, kila mahala nyumba hii zungukeni, kila mtakachokiona kuleni, lakini tafadhali chumba hiki msiingie. Iki chumba sio msiingie, msikikaribie, msikaribie chumba hiki. Anatoka huko mpangaji mwenzio, anambia sikiliza bwana, huyu mwenye nyumba huyu hataki uingie kwenye hiki chumba, kwa sababu ukiingia kwenye hiki chumba hii nyumba itakuwa yako. Sasa huyu hapendi iwe yako, ingia. Hizi akili matope. Yeye mwenyewe kapangishwa, yeye mwenyewe hana kitu, yeye kama wewe, bali wewe mpangaji ndo umetukuzwa zaidi kuliko yeye. Anasema sikiliza bwana, ingia hiki chumba, alafu Utabadilika sasa, utakuwa sio mpangaji, utakuwa mwenye nyumba. Asikilizwe nani? Mwenye nyumba au huyu mpangaji mwenzio? Adam akapewa nasaha na shetani, na sio nasaha tu, na viapo. Aliapa shetani akawa wakasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akawaapia kiapo, wallahi nakwambieni mimi nakupeni nasaha mzuri, kuleni hapa, mimi ni mtu mzuri sana. Faakala minha, wakala walichokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabadat lahuma min sawatihima, pale pale punishment ikaanza. Kosa limetokea, mtu karuka mipaka, adhuhuri katiwa, la asiri katolewa. Anasema mshairi, bihasbi dhanbin wa khati'atin ukhrija adamu min aljannati abul baraya fakaifa anta tatma'u dukhulaha biulufin min alkhataya. Kwa kosa moja tu, kwa dhambi moja tu, ametolewa peponi baba wa viumbe kwa kosa hili. Itakuwaje wewe una matumaini ya kwenda kuingia na maalfu ya madhambi? Jamani, na hapa itumike akili. Mwenye dhambi moja katolewa, we mwenye dhambi milioni unapiga hodi kweli? Umepimaje haya mambo? Mwenye kosa moja kaambiwa toka, usikae humu. We una madhambi ulufu, unakuja hodi, nifungulieni huko. Mwahala hapatakiwi hata kosa moja, na lilipofanyika mwenye kutenda kafukuzwa, mwenye elfu anatakiwa kuingia? Ndo sisi baba yetu kafukuzwa kwa kosa hili. Sie tunachuma makosa kila siku na tunatamaa kwenda kuingia. Bihasbi dhanbin wa khati'a ukhrija min aljannati abul baraya fakaifa anta tatma'u dukhulaha biulufin min alkhataya. Mwenye moja akitolewa, mwenye elfu haingii. Na nielewa Bwana Mtume Muhammad kwa unyenyekevu mkubwa alisema hivi, innahu lan yudkhila aljannata ahadukum amaluhu, innahu lan yudkhila ahadukum aljannata amaluhu, hakika ilivyo hakuna mtu yoyote kati yenu ambaye anayo amali amefanya itamtia peponi. Hatoingizwa mtu peponi kwa amali zake. Nanielewa? Duh, masahaba wameshangaa kweli, mbona tuna matendo tumeambiwa tukifanya peponi, au sio? Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum 'anil laghwi muridhuna walladhina hum lizakati fa'iluna walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumina faman ibtagha waraa dhalika faulaika hum aladuna walladhina hum liamanatihim rauna walladhina hum ala salawatihim daimuna ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha. Wenye sifa hizi sita, Mungu kasema hizi sifa sita. Kwanza, wakiswali wananyenyekea. Watu hao wakiswali wana unyenyekevu. Mambo ya mchezo mchezo ya kipuuzi wanayakimbia, hawapotezi muda wao kwenye ujinga ujinga. Halafu zaka wanatoa, halafu tupu zao wanazilinda, hawaendi kwenye uzinifu, wanalinda tupu zao. Amana zao na ahadi walizotoa wanazichunga, hawavunji amana wala ahadi watu wao. Swala zao wanazidumisha. Sifa hizi sita hawa watu, msemaji Mungu anasema ulaika humul warithuna, hao ndio warithi, hao ndio watakaorithi. Wanarithi nini watu hao? Makubazi. Wanarithi nini? Koti. Wanarithi kitu gani hawa watu? Nyumba. Alladhina yarithuna alfirdausa, hawa ndo watarithi pepo ya Firdaus. Hum fiha khalidun, hakuna kutolewa tena.
Kumbe haya matendo sita akiyafanya si ni amali hizi? Sasa amali ni hizi, akifanya mtu anageuka mrithi wa kurithi pepo. Mtume anasema peponi haitomuingiza yoyote amali yake. Maadha, sahaba wamevurugwa kichwa chao, wakamwambia Mtume, sawa sisi sawa, wala anta ya Rasulallah, hata wewe pia Mtume huna amali hata moja itakayokutia peponi, hata wewe. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wala ana, hata mimi, sio nyie tu, hata mimi sina amal ya kunitia peponi. Bwana Mtume, kama huna amali ya kutia peponi, kwa hiyo ukifa utaenda wapi? Maana kuna mawili tu, kuna pepo na moto, au sio? Kama hatuna amali za kututia peponi, hata wewe mwendo ni kuelekea wapi? Qala alayhi salatu wassalam, illa an yataghammadani Allahu bimahdhi rahmatihi, mimi nitasalimika pale atakaponifunika Mwenyezi Mungu na huruma zake. Annabii alayhi salatu wassalam yarju rahmata rabbi lam yuawwal ala amali, Mtume hakuegemea kwenye amali zake, anasema kitakachompa salama ni huruma za nani? Yataghammadi Allahu bimahdhi rahmatihi. Na sisi ndo kama Mtume ategemea huruma za Mungu, na wewe si zaidi. Yes, na Mungu atupe huruma inshallah kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani. Ameshindwa kubeba amana, adhuhuri kaingia, alasiri katoka, Ijumaa iwe Ijumaa udkhila adamul janna na Ijumaa ukhrija minha, hiyo hiyo Ijumaa kaingizwa katoka siku hii. Usalama wa mwanadamu akubali kuwa na uhuru kidogo, atakuwa salama sana. Akitaka uhuru kamili hana salama yeye, na atawanyima usalama watu wengine. Mnanielewa? Ukiambiwa bana, sikiliza, tumia mali yako tafadhali, acha mali za wenzako, hapo unatafutiwa kifo au salama. Ukiambiwa burudika na mke wako, acha wake wa wenzako, unatafutiwa nini? Shari au salama? Kama huamini, katafute wake wenzio uone kama utaishia kwenye usalama. Ukiambiwa ukitamka tamka maneno mazuri, usitukane watu, usitoe matusi, unatafutiwa shari usalama. Acha kuvuta sigara kwa sababu itakudhuru kwa kansa na matibii. Walotengeneza sigara wenyewe wameandika cigarette smoking is dangerous for your life, for your health. Wameandika kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Mola kasema wala tulqu biaidikum ila tahluka wahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, usijiangamize mwenyewe. Na sigara inaangamiza, sio? Wale wanaovuta sana sigara, kama sigara bana sio haramu, ni mubahu. Hadha mubah wa kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa. Jambo la mubahu kufanya na kuacha ni sawa, hii ni mubah. Haya, kuna watu wako Masri kule, wengine wanachuoni wa Azhar, Waarabu Masri, wengine mashekhe wakubwa wanavuta sigara. Ukiwa hadha mubah ya akhi, wallahi alazim, wallahi alazim, hadha mubah. Usimsikilize yule na wewe ukavuta. Ukifa utakwenda kuambiwa na Mungu umejiua mwenyewe. Ukiambiwa wacha sigara, umetakiwa shari au usalama? Wacha kunywa mapombe ovyo, anokuambia hivi kakutakia shari usalama. Jamanini, kukubali uhuru mdogo na ukatosheka nao, hadhihi hiya tariqatun najah, ndiyo njia ya kuokoka. Kutaka uhuru kamili ndo njia ya matatizo. Barabarani huko, mimi natoka Kinondoni, nilikuwa na shughuli na mufti. Kulikuwa kuna vyeti vinatolewa, certificate za watu wamefanya kazi mwezi huu, na mimi nikaonekana nimefanya kazi. Na moja ya kazi yangu si ndo hapa. Nimepewa cheti huko Kinondoni na mufti kwa mkono. Ndo bana adhuhuri sikuja. Sasa nimenakuja barabarani huko, kuna watu wanataka uhuru kamili barabarani. Yaani barabara yote iwe yake.
Na hao ni wale bodaboda pamoja na ndugu zao bajaji. Hawa ni baba mmoja mama mmoja kwa vurugu. Yule bodaboda barabarani hivi sasa hataki sheria hata hii. Sheria zinawahusu nyinyi tu basi. Mahala hapatoshi kupita. Bodaboda panamtosha sana hapo. Wewe usubiri tu. Utamwona kashapita yule kule. Amekuchuna, amekugonga kidogo, hiyo haimuhusu yeye huyo. Anaondoka. Mpaka tumefika hapa saizi. Hata huku kuchelewa kwenyewe sababu yake ni kutaka uhuru mwingi watu usiokuwa na mipaka. Sasa hivi dereva yoyote anoendesha gari barabarani, dereva yoyote, hakuna kitu hakipendi kama bodaboda. Madereva wote waulizeni. Kila dereva ingekuwa mamlaka ni yake, angesema watoeni bodaboda leo hii wasikanyage barabarani wote, biduni istithna. Wao kwa sasa ndo wanamiliki asilimia zaidi ya 95 za ajali. Ajali ya gari na gari zimekuwa ndogo sana. Sasa hivi ajali ni boda, unanielewa? Mnajua sababu? Kutaka uhuru mkamili. Anapotakiwa kupita apite, asipotakiwa pia apite, uhuru kamili. Sipendi mimi kuendesha gari siku hizi kabisa, na kwa kuwa alhamdulillah inaendeshwa ndo kabisa. Kwa sababu ukishaingia na mimi ni dereva wa miaka mingi. Mimi nina miaka 30 na kitu niko barabarani. Nishaendesha gari mimi nchi nzima hii, sio? Nimeona hata sasa hivi kuna watu wenzangu wataka uhuru kamili, bora nipunguze kidogo. Wenzangu wataka uhuru wote. Kwako apite, kwake apite, kote kwake. Mungu atusaidie inshallah, turidhike na uhuru kidogo. Uhuru kidogo. Ndugu Waislamu, leo ni mwezi 28 Ramadhani. Au nimekosea? Safari ya liqaa ya Ramadhani inafungwa leo. Leo tunafunga darasa la Ramadhani. Darasa la kusoma elimu, Mungu akituwezesha, litaendelea. Na litaendelea kwa siku 3 kwa wiki. Ramadhani ikimalizika tu tutaendelea na masomo, sio siku 2, siku 3 kwa wiki. Kigamboni nina darsa, msikiti unaitwa Dar es Salaam pale feri. Ukitoka kwenye pantoni tu kuna msikiti pale. Pale nitawapa siku moja. Na darasa Magomeni, Mapipa, nitawagaia siku moja. Kila wapo nitawapa siku hii. Na darasa Mtoro pale kwetu pale. Huku nitakupeni siku 3 kwa wiki. Na kuombeni muhudhurie kwa wingi. Tunacho tutakachosaidiana. Na mara hii yatakuwa masomo kwa mtindo mzuri sana. Sharia itasomwa, Qur'ani itasomwa, lakini nitaongeza kitu kingine, na lugha ya Kiarabu itasomwa. Ukijua lugha ya Kiarabu unasomesheka vizuri sana, sio? Dhiki yote unaiona hii ni twendeni shule kidogo. Shuleni mwanafunzi alomaliza darasa 7 sasa ameingia form 1, anasoma O level, sio? Ordinary level. Msomaji wa sekondari mpaka vyuo vikuu anasoma kwa dhiki mno kama hajui Kiingereza. Kwa sababu kule sekondari hawasomi tena Kimakonde labda na Kinyamwezi huko na Kichaga, wanasoma kwa lugha gani? Isipokuwa somo lenyewe la Kiswahili kama somo linasomeshwa. Lakini anayejua Kiingereza kule form 1 mpaka form 4, huyo anapata elimu mapema, kwa sababu ye hangoji kutafsiriwa. Anasubiri mwalimu amwambie tu content pale, concept ilikuwa nini, sio? Huyo anaendelea zake. Sasa na hapa mimi nataka Mungu ajalie papatikane wasomi watakaosaidia hata kama kidogo, na lugha itakuwepo hapa. Sasa kwa upande wa lugha, tukianza kusoma nitawashauri vitabu gani mnunue. Halafu utafutwe na ubao kama ule wa vioni ule ambao unaandikwa kwa marker pen, au sio? Na wala si ghali, mtatafuta huo ubao.
Kuna muda hapa tutakaa kwenye kiti, kuna muda itabidi nisimame, nitaandika ubaoni. Na wewe uwe nalo daftari kaunta buku lile, unaandika, unaandika. Lugha, ili uijue lugha ya Kiarabu ina mambo saba. Kuna mambo mangapi? Unaweza kumiliki lugha ukijua mambo. Ya kwanza ni yale ya ndani ya lugha yenyewe, na ni mambo manne. Kufahamu lugha ya mtu, mambo haya. La kwanza linaitwa asamaa, ni kusikia, uelewe. Akisema mtu hiyo lugha uwe umeelewa. Hili la kwanza. La pili anitaka, ni wewe kutamka, ni wewe kuweza kusema. Uwe unaweza kusema hiyo lugha, lakini sambamba na kuelewa wakisema wengine. Mnanielewa hivyo? La tatu linaitwa alkitaba, ni kuweza kuiandika. La nne linaitwa kiraa, ni kujua kuisoma. Yani uwe unaweza kuisema hiyo lugha, unaweza kuelewa wakisema wengine, unaweza kuandika hiyo lugha, na mwisho unaweza kusoma palipoandikwa. Tayari lugha ushaipata, au sio? Lakini ili uweze hayo manne, yanatakiwa mambo matatu uwe nayo, na haya mambo uyafanyie juhudi kweli. La kwanza linaitwa jam'ul mufradati. Semeni, kule shule wanaita collection of vocabularies, yani ukusanye misamiati mingi. Anayetaka kujua lugha ya wengine akusanye maneno mengi mno, ayajue, ayahifadhi kichwani. Hapa ndo mahala uanzie, na kuanzia uanze kwako mwenyewe, uwe unajua kinaitwaje kila kitu kwenye mwili wako, kuanzia nywele za utosini mpaka kwenye nyayo, kila kitu kinaitwaje. Usijue vitu vingine wewe mwenyewe ujijua. Yaani unajua lile pale feni, lakini wewe mwenyewe tumbo lako linaitwaje hujui. Sasa ndo lugha gani? Uanze kujijua mwenyewe, kucha yangu inaitwa hivi, kidole changu kinaitwa hivi, ujue kwenye mkono wangu hapa mambo haya. Ndugu wasomaji, unajua hili dude unaliona hili? Mnaita kiganja, sio? Kiganja kinaitwa raha. Sema ni raha. Raha tu ni kiganja. Hichi kinaitwa kafu. Kina majina haya? Kiganja kina majina haya? Kinaitwa kafun na kinaitwa raha. Haya, humu ndani ya kiganja kuna mistari, sio? Inagawanya vyumba. Hivi vyumba vinaitwa butunul kafi, semeni, au butunur raha. Hivi vinaitwa vidole, vina majina mawili, vinaitwa asabiu au vinaitwa anamilu. Semeni asabiu au semeni anamilu. Halafu kuna na mistari hapa kwenye vidole nao, sio kama kwenye kiganja. Hii mistari hii inaitwa butunul asabi'i. Inabidi ulimi ujitahidi tena, na ugumu si upo, lakini sasa tujitahidi kivyo hivyo. Semeni butunul asabi'i, semeni butunul anamil. Haya ni matumbo ya vidole, sio? Ukigeuza hivi huku kunaitwa dhaharul kaffi, semeni dhaharul kaffi au dhaharur raha, yani mgongo wa kiganja, sio? Mgongo wa kiganja. Wengine huitwa jurthumu, jurthumun, ile ile ya bakteria. Bakteria inaitwa jurthumu au jarathimu almardha. Mgongo wa kiganja. Tayari umeshajua kidole kimoja hiki, tuna vitano sisi, vyote vinaitwa aswabiu au anamilu. Aya, kimoja kimoja sasa. Hichi hapa cha mwisho kidogo kinaitwa khinswaru, semeni khinswaru, ndo hiki. Hiki kinaitwa binswaru, semeni binswaru. Hiki hapa kinaitwa usta, semeni usta. Hiki hapa kina majina mawili, kinaitwa sabaha, semeni sabaha, alafu kinaitwa sababa, Hiki kinaitwa sabaha na kinaitwa sababa. Sabaha maana yake ni cha kutolea shahada, kutolea tasbihi, au sio? Ukisoma sema ashhadu an la, hiki sabaha. Kinaitwa sababa kwa sababu cha kutukania. Hiki kazi yake ni matusi, kutukanana. Kila mtu alokasirika sasa anaanza kutaka kumkemea mtu, kumtukana, anatumia kidole gani? Wewe sikiliza, wewe ni hiki. Ukimuona mtu kashachukia, anaukaripia, alafu anasema sikiliza wewe, ukimbie, pengine mwanga huyo. Kwa sababu kidole chenyewe ni hiki. Si mnanielewa? Musabbiba au musabbiha ni kidole cha tasbihi au cha kutukaniana, sawa? Hiki kinaitwa abhamun, semeni abhamu au ibhamun. Vidole si vimekwisha? Umu kwenye ncha umu, hizi ncha za mwisho hizi juu ya vidole kunaitwa ruusul aswabi, semeni ruusul aswabi au ruusul anamil, au huku kunaitwa bananu, semeni bananu. Mola kasema bala qadirina ala an nusawia banana. Banana ndo huku vincha za vidole ambako hakutengui udhu, huku hakutengui udhu, sio? Kunakotengua udhu mtu akishika kwenye tupu ni kwenye kiganja na matumbo ya vidole. Ukiwa tohara alafu ukajishika tupu au tupu ya mwingine kwa matumbo ya vidole umu butunu la sabi au ndani ya kiganja, udhu umetoka, sio? Lakini huku pembeni kunaitwa hiraful kafi, semeni pembeni ya kiganja. Huku pembeni ya kiganja na ncha za vidole bananu, havitoi udhu hata ukishika tupu yako udhu upo. Kifupi ukifanya hivi, emfanyeni hivi, ukiwa umejitoharisha una udhu kamili, umejishika hivi, jishike kama una haja ya kujishika tupu, jishike popote kama hiyo haja ipo, na sijui unatafuta nini sijui. Lakini ikitokea kama kuna hiyo haja, au sio? Pengine kuna mahala huko kwenye milango ya bunge kuna washawasha, sio? Ukishika hivi ukafanya hivi kwa ncha za vidole, udhu wako upo. Huku hakutoi udhu pia, mnanielewa? Sasa haya mambo ya hivi unaonaje? Ubao hauhitajiki? Kuandika hakuhitajiki? Basi pa kuanzia ukusanye maneno kuanzia kujijua we mwenyewe. Kila kiungo unakijua. Mmenifahamu? Ukishajijua wewe sasa, endelea kukusanya maneno na kuyahifadhi. Ukijue kitu kinaitwa shajara al-usra, shajaratul usra, semeni. Kiingereza wanaita family members. Family members, sio? Ujue sasa babako anaitwaje Kiarabu, baba anaitwa vipi, mama anaitwaje, mjomba anaitwaje, yule binamu anaitwaje, shangazi anaitwaje, au sio? Kaka anaitwaje na dada anaitwaje, familia nzima uwajue. Ukikutana sema huyu ni dada, hadhihi ukhti, au sio? Unakuwa Mwarabu safi. Ukimaliza kujijua mwenyewe, kujua familia yako, yako mambo mengi ya kujua. Sasa ni kujua mambo ya siasa, mbunge anaitwaje, waziri anaitwaje, rais anaitwaje, waziri mkuu anaitwaje, au sio? Hakimu anaitwaje, jaji, ujue hivyo. Ukimaliza watu, sasa ingia kwenye vitu, phenomena, sio? Ingia kwenye vitu, ujitahidi popote utakapokuwa, kisiwepo kitu hata kimoja hukijui kinaitwaje. Popote utakapokuwa unajua hiki kiti kinaitwa hivi, sio? Ili hapa zulia linaitwa hivi, hapa mbele kuna simu zinaitwaje, kuna na hii miwani inaitwaje, haya naona kuna huo mlingoti sio umebeba nini, unaitwa vipi? Naona mbele hizi waya unaitwaje? Waya unaitwa silku, semeni silku. Silku ni waya. Haya, kuna kompyuta inaitwaje? Haya, unatazama vyote uvijue vinaitwaje vilivyokuzunguka. Usipofanya juhudi ya kukusanya maneno kiasi cha kutosha, siku moja utapata dhiki, kwa sababu utakutana na watu wanaongea Kiarabu na wewe utaona uungane nao. Sasa maneno yatakwisha ya kwako, wakati kikao bado kinaendelea.
Unauonaje ukiwa kwenye kikao? Sasa maneno uliokusanya huko kichwani yameshamalizika tena, huna mengine, lakini mkutano bado unaendelea. Ndo wale utawasikia baada ya maneno kuisha, naam, le, naam, taib, le, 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 naam. Ukiona hivyo tayari huyo kashafeli, maneno yamekwisha, bado mazungumzo hayajaisha. Na nielewa hivyo? La kwanza kati ya yale matatu ni collection of the vocabularies, kusanya maneno. Inaitwa jamuul mufradati. Kukusanya maneno, yani maneno iwe nayo mengi. Wengine mnajua kutumia simu hapa, mna Google, au sio? We Google kwenye Arabic and Swahili linaitwaje hili, unaandika. Ukija hapa na kuongeza mengine mpaka kichwa kifurike maneno. Ufike mahala ukiwekwa ndani ya chumba na Waarabu, watu wakipita huko nje wanadhania humo ndani hakuna Mswahili. Kuna Waarabu watupu. Mimi sio msomi, kwanza mjue. Mimi kama nyinyi na wengine mmenipita mimi. Lakini chobahatika mimi naweza kaa na Waarabu tukaongea siku nzima wala siishii maneno. Huyu hapa shahidi yangu mimi. Tukienda Arabuni na waongoza, kuna mahali na feli mimi. Tunakaa na Waarabu utafikiri Wanyamwezi wenzetu tu na mimi na wale. Wala huwezi kujua kama Mswahili yupo kwa sababu ya kukusanya maneno mengi. Mkusanya maneno mengi babu, au sio? Namba mbili linaitwa hifdhul qawaidi. Semeni hifdhul qawaidi ni kuhifadhi kanuni. Lugha yoyote ina kanuni, wenye lugha hiyo wana kanuni zao. Kuna tamko akilisema wanakusudia huyu ni mwanamke, kuna tamko akisema wanakusudia huyu ni mwanamume, au sio? Kuna neno akilisema wanakusudia huyu ni mmoja, kuna neno wakisema wanakusudia hawa ni wawili, kuna neno wakisema wanajua hawa ni wengi. Kuna utamshi ukitamkwa unajua hawa sio watu, hivi ni vitu, au sio? Jamu yani hifdhul qawaidi ni kuhifadhi kanuni, na Kiarabu kina kanuni tele. Usipojua kanuni, kuna siku Mungu utamwita mwanamke na utakuwa ushatukana. Asiyejua kanuni za lugha maneno yake anatia kichefuchefu. Kanuni za lugha zimewekewa fani, ziko fani za kanuni. Fani moja inaitwa nahau, na hapa itasomwa nahau. Kuna fani inaitwa sarfu, ni elimu ya mizani ya maneno. Kuna fani inaitwa balagha. Kwenye balagha kuna mambo matatu, kuna maani, kuna bayani, kuna badii. Ukitoka hapa kuna fani inaitwa mantik. Ukitoka hapo kuna fani inaitwa arudhu. Kuna falsafatu lugha. Yote yasomwe. Usipohifadhi hayo, ukiongea utaongea matusi, na wanaoelewa Kiarabu watakupiga bana, utakuwa ushawatukana. Mmoja katika wasomi amesema, man fatahu ilmu nahwin, man fatahu ilmu nahwin fakalamuhu najisun kaanna alkalba bala fi fihi. Maneno magumu kidogo haya, na mtabidi myavumilie, sio? Maana tunafunga darasa leo, tunajiandaa darasa ijayo. Mtu yoyote ambaye imempita elimu ya nahau, hakusoma nahau, hajui nahau, fakalamuhu najisun, maneno yake ni najisi. Yani akiongea Kiarabu ana najisi. Najisi ziko aina tatu, ndugu Waislamu. Najisi aina hizi, kuna najasatun mukhaffafa, yani kuna najisi nyepesi, kuna najasatun mutawassita, kuna najisi ya kati na kati, na kuna najasatun mughalladha, na kuna najisi nzito sana. Hiyo ikikupata hiyo inabidi usafishe mara saba, ukoshe mara saba, na moja ya mara saba uchanganye na udongo, ndio utatoharika. Na hapo ushukuru waliopita zamani Bani Israel, akipatwa na najisi hiyo hatotoharika kamwe, ila afanye moja kati ya mawili, ama apakate kwa kisu. Uchukue kisu ukate hapa, utoe hichi kipande, vinginevyo utohariki. Au uchukue kaa la moto, jinga la moto, upachome, upachome, upaunguze, uunde donda zuri, basi hapo ndio umetoharika. Hayo Mungu katuondolea sisi ummati Muhammad. Shukuruni sana, yangeendelea mngekuwa na vidonda hapa.
Najisi hiyo ni mbwa. Mbwa akiramba mahala hapatwahariki, ila apakoshe mara saba. Akoshe mara ya kwanza haitoshi, mara ya pili haitoshi, mara ya tatu haijatosha, mpaka mara saba. Na hizi mara saba, moja ya josho lichanganywe na udongo msafi kabisa, ndio utataharika. Unanielewa hivyo? Sasa uzito wa najisi kama hiyo ni maneno ya Kiarabu ya mtu alokuwa hana nahau, yani anatoa najisi ile nzito. Fakaanna alkalba bala fifihi, yani ni kama vile mbwa amekojoa mdomoni mwake. Pana watu waliposikia maneno wakasema hili somo halifai, somo la ubishi hili. Sio somo la ubishi, jifunze. Unajua man jahila shay'an aadahu, mtu yote akishindwa kukijua kitu anageuza adui yake. Binadamu ana tabia hiyo, akishindwa kukijua kitu anakifanya adui yake, au sio? Hata shule tumesoma shule sote hapa, watu wengi shule wanakimbia somo la hesabu, au sio? Alafu anaanza kulichukia. Ah, hesabu kwa nini bwana? Kwani hujui, ukiwa hujui hesabu huwezi kuishi? Kwani kufeli hesabu ni kufeli maisha? Ujue kashashindwa. Kashashindwa. Inshallah itasomeshwa lugha hapa. Kwa hiyo ni kukusanya maneno na kuhifadhi kanuni, inaitwa hifdhul qawaid. Na jambo la tatu linaitwa tamarinu. Semeni tamarinu, ni practice exercises. Ushakusanya maneno, unahifadhi kanuni, sasa kinafata nini? Mazoezi. Ili lugha uimudu, lazima ufanye mazoezi ya kuitumia. Ukikutana na watu wanaojua tena, acha Kiswahili kando, ongea hiyo lugha, ndio unajifunza tena. Ukiwa hufanyi mazoezi ya kutumia ile lugha, unaweza ukajua, unasikia sikia wakisema, ikifika muda wako wa kujibu, kwa sababu mazungumzo ni pande mbili, sio? Sasa unatakiwa na wewe muda huu na wewe ujibu, ndio unaanza naam, taib taib taib, dhahir naam naam, le taib naam. Umeshafeli, umekuwa kama yatima maskini, kumbe wazazi wako bado wako hai. La, ni mazoezi. Hata Kiingereza kijue inabidi upractice kuongea, la sivyo utakuwa hujui, au sio? Ni kuhifadhi maneno mengi, ni kuhifadhi kanuni pamoja na nini? Je, ubao hauhitajiki hapa? Ubao ununuliwe, makaratasi, madaftari ya kuandika yanunuliwe, taratibu mpaka tuamke japo kidogo. Ukikuta mahali pameandikwa Kiarabu, maana hujui maisha yako, unaweza ukatembea ukaenda Arabuni, kwa sio? Na faida ziko nyingi. Waarabu, sisi tumezunguka eneo la Arabuni takriban lote. Waarabu wa Saudia na hasa wa Maka na Madina, wengi wanageuka wamachinga ule wakati wa hija. Wamachinga mnawajua, ni wale wafanyabiashara za kutembezana hivi, au sio? Unaweza kukutana na huyo machinga anauza kitu shilingi 5,000, lakini wallahi ataanzia 35,000, au sio? Bana, ipi 35,000 bwana? Ana akili yake, ajua mtashuka angalau kwenye 15 20 utampa. Yani amekutega. Na ukitaka kujua ulikuwa mtego, akwambia 35, ambia bwana siwezi, huyo anza kuondoka, atakuita. Hawezi kuacha uondoke, atakuita. Kwa sababu yeye hata ukimpa 10,000 kapata faida. Biashara yake mwisho shilingi 5,000 tu, wala hana hasara. Ukimwachia 10 kakosa nini? Hasa bora unaondoka. Njoo bwana, tutaelewana bwana, wewe kama sio Mtanzania bwana. Watanzania tupiganagi bwana, maneno tu. Wewe una ngapi? Hasa anakupa kisu ujichome mwenyewe. Unachukua kisu. Una ngapi bwana? Ah bwana, 35 mbali. Sema bwana, wewe mbona kwani huwezi kusema? Si wanamume bwana, na hapa hatuchumbiani bwana. Naongea maneno. Wana balagha. Sikiza bwana, mimi nina 15. Wewe mwenyewe unajipiga na 15. Ah, 15 hailipi. 15 unaua biashara bwana, mtaji wenyewe wote unaumaliza. 15 tena. Ongeza 5 hapo. Nipe 20 nimekubali nakuuzia. Kwanza unaonekana mtu mwenyewe muungwana kidogo. Mtu mwenyewe mstaarabu hivi. Sasa nikisipokuuza wengine nyinyi mawali na hata dua utaniombea. Weka 5 hapo iwe 20. Uko Arabuni?
Hapa anakuambia Kiswahili. Uko Arabuni mzee, ukienda utaambiwa haya kwa Kiarabu. Haya. 5, bwana sikiliza bwana, mimi 15 basi nitaongeza 3 ziwe 18. Sikiliza, ongeza 1. Toa 19. Mpaka unaona aibu, do, nimebembeleza muda wote huu toka 35 mpaka 19. Bana basi nakupa 19, unamhesabia. Shida yake 5,000 tu. 14,000 hiyo umeingizwa wewe bafuni. Wakati hata jasho huna, upelekwa bafuni kule. Man arifa man alima lughata qaumin amina min makrihim, mtu yoyote akijua lugha ya watu atasalimika na vituko vyao. Basi pale Maka na Madina mtindo huo upo bwana. Kanzu ya kuvaa, wanaona Arabu kama hadha, anakuambia hadha 100 riali, nataka riali 100. Kumbe bei yake ni riali 20 tu. Ukizembea utampa riali 100, yani bei ya kanzu 5 utampa kwa kanzu hii. Ukiondoka zamani wacheka kweli, hadha jahil mimi verifika hadha ma fi shay. Mwafrika hana maana huyo, hana lolote, hana kitu hivyo. Bei ya kanzu unauziwa wewe pale Saudia wakati wa hija sio bei ya wale wenyeji. Wenyeji wanaojuana wana bei yao maalum. Unanielewa hivyo? Aha. Kwa hiyo ni muhimu lugha. Mimi nitataka mnunue makaunta buku, bao uletwe hapa mzuri kabisa, lakini si hivyo tu wasomaji, nataka darasa la kisasa. Imamu na watu wake watanisaidia. Kila aliye tayari kwenda nasi kwenye darasa hili aandike jina, atasajiliwa na imamu kwa jina. Huyu ni mwanafunzi wa halaka ya Mnyamani, anaitwa fulani, anakaa mahala fulani. Sisi ni ndugu Waislamu, sio? Anakaa sehemu fulani na namba ya simu yake ni hii. Wale wasomaji, nikikaa hapa nione wasomaji hakika walokwisha sajiliwa, na nielewa. Sasa mwingine fikra yake maskini sijui ikoje, akijua mambo ya kusajiliwa, sasa anajua mambo ya pesa hayo, anaanza kusajiliwa, ya mambo yatakuwa bure. Acha fikra za kishetani, njoo usome. Acha, hata nikwambia nilipe, kwani nimekosea? Anaokusomesha anambia nilipe, amefanya dhambi? Wapi umewahi kusoma bure? Au nisaidie wewe, wapi umewahi kwenda kusoma bure? Hata shule sasa hivi kuna shule kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 unaambiwa elimu bure. Ni bure.
إن المعلم والطبيب كل منهما لا ينسى.
Sahihi. Idha lam yukrama. Yule mwalimu na daktari hawa ni watu wakubwa, inabidi hawa wakirimiwe. Kama hutaki kumkirimu daktari, baki na ugonjwa wako, na kama hutaki kumkirimu mwalimu, baki na ujinga wako, au sio? Aha. Mimi sina dhamiri ya kuwalipisheni kwa sababu mimi nimesomeshwa bure pia. Yule mwalimu alonilea aliniambia nakusomesha, na sikuwahi kumlipa mimi, bali yeye alikuwa ananilisha mimi, ananipa nguo navaa kwa pesa yake. Kafanya mambo siwezi kuhesabu. Mwisho kaniozesha mke kwa gharama zake, kaniambia nataka uoe. Sasa hivi kwa kiwango ulichosoma hufai kuwa una mke, katafute mke. Alichonipa mimi ni sifa tu za huyo mke. Usilete hapa mke ila atimize sifa hizi sita. Kanambia sifa sita. Akija hapa hana sifa sita, nitakwambia muache hapo hapo sifa sita. Namwambia mzee, nitamjuaje huyo mtu? Sifa sita nikifika nitazijua. Anaambia utajua mwenyewe, si nishakusomesha mimi. Alafu sifa sita. Nikaenda nikampata huyo mwanamke, yani kwa lugha ya vijana wanasema sasa hivi ni kabeti. Probability nitajuaje sasa? Lakini nilifobeti nikapatia, nikampata atakiwae. Nikamwambia mzee, nishampata mke. Akanambia mke sifa anazo? Nikamwambia ndio. Akanambia sikuamini, mlete, lazima nimuone. Mzee, sijamuoa mimi, nitamchukuaje kwao? Akanambia utajua mwenyewe, nataka nimuone. Nikatia mipango bana, mtaka cha uvunguni sharti. Na mimi nilikuwa nataka cha uvunguni. Nikainama, nikabahatika kumkutanisha na mzee wangu, nimemtoa kwao. Wale wazee nimewapa balagha ya kutosha.
Mpaka nikawaleta kwenye mfumo, mnaita mfumo eh? Nikawaingiza kwenye pipeline. Safi. Wakanipa mtoto nikawampelekea Sheikh. Wakakaa yule binti na yule mzee wangu mimi kikao cha peke yao, mimi nikafukuzwa. Mpaka leo hawajanambia waliongea nini, maana mzee kashafariki, Mungu amtie peponi. Binadamu aliyewezesha mimi nakaa hapa tukaongea hivi kashakwenda akhera, ndo alonlea mimi. Mungu amweke karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule mke wangu naye hadi leo aniambii, maskini. Na miaka naye 30, na miaka 30. Mke wangu wa kwanza na miaka 30. Na wala hakuna dalili ya kuachana. Unaona kuna muda mkiishi watu mpaka mnafanana sura. Wanaitana watu kaka dada, au sio? Miaka 30 tuna watoto wakubwa wamesoma mpaka vyuoni huko, sio? Safi kabisa tunakaa. Baada ya miaka 15 nikamchafua chafua roho kidogo, nikaenda nikaoa tena mtu wa pili. Sasa huyo nikamtafuta mwenyewe. Kamaliza degree tu ana graduate, nikaenda nikamoa mimi. Niko naye. Yule wa kwanza na miaka naye 30, wa pili na miaka naye 15. Huyu wa kwanza kama ilivyo dasturi na kanuni akasumbua kidogo. Nikamwambia Mungu nirekebishie huyu. Mtulize huyu. Na mnajua Mungu anasemaje? Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wanaojua na wasiojua. Basi kupitia mlango huo akatulia. Siendelei, naishi hapo. Kupitia mlango huo ametulia. Ninaye mwaka wa 30 alipotia tia tabu nimeoa, akatulia. Alipotulia mpaka leo tuko salama salmini bil amni wal, nyumbani kwangu nyumba ya amani kabisa. Nimemuoa yule mke wangu wa kwanza, naishi kwenye chumba hiki kimoja, sijaajiriwa kwa mtu wala sina kazi wala biashara, nakaa chumba hiki. Umo chumbani kwangu, mtu aliyewahi kwenda Ulaya hapa anajua, na hasa zile nchi Scandinavia countries, sio Norway, Sweden, Denmark, zile nchi hizo utakuta kuna chumba wanakiita disco. Yaani chumbani humo humo, sitting room ndio humo humo, na dining room ndio humo humo, kuna sehemu ya kijimaktaba cha kusomea vitabu ndio mule mule ndani. Kila kitu kiko kwenye ukumbi huu. Na mimi nilianza hivyo. Nikaanza hivyo. Kwa hiyo tukisikia nje hodi, kabati letu la vitabu, yani kabati la vyombo ni uvunguni kwenye kitanda. Vyombo vyote viko uvunguni, alhamdulillah. Ukitaka glasi ya kunywa chai inabidi uiname kidogo, maana iko uvunguni. Tukisikia nje hodi hodi hodi, hapana kusema karibu, natoka kwanza. Namuwahi mgeni nje, kwa sababu humu ndani humu dishi bado halijakaa vizuri. Yaani dishi limeyumba kidogo, namuwahi nimjue nani. Na wengi wao tutamalizana huko huko nje. Wengi hawatoingia humu ndani humu. Humu kuna tutosha watu hawa. Sasa wewe mtu watatu tumalizane nje tuondoke huko. Baadaye nikaweza kupanga vyumba viwili. Kwa sababu moja ya kazi nimefanya Dar es Salaam hapa, nilijifunza udereva. Nikafanya kazi ya kuendesha daladala. Nishaendesha daladala mjini hapa. Kwa hiyo vurumai zote za daladala nazijua. Sina leseni mimi. Leseni yangu ilikuwa ukorofi. Nikikamatwa na tiatia ukorofi, huyo anaondoka zangu. Tukaweza kukodi nyumba nzima. Na kipindi nafanya daladala nilibahatika kununua vitabu vingi ninavyohitaji. Haya, baadaye tukaweza nikapata mahali nikawa na nyumba yangu mimi Kigamboni. Nikajenga Kigamboni. Kigamboni kukaniudhi, kunaitwa Vijibweni. Kule Vijibweni kuna mtindo kwa sababu ardhi haikupimwa. Wakajenga watu vipande vyao vya ardhi mpaka wakaziba kuingia nyumbani kwangu kwa gari. Maana ukiingia hapa unatokea chooni kwa mtu, ukitokea hapa unaingia sebleni kwa mwenzio. Wamejenga hivyo. Hilo likaniudhi. Na sisi tunarudi mara nyingine usiku wa manane, tuna mahafla mengi sisi. Nikatoka nyumbani kwangu sasa na mke wangu, sasa ikabidi tukapange tena. Tukaenda kukodi nyumba ya kukodi tena. Nikakodi nyumba, nikapewa nyumba hii malizia, nikaimalizia. Ina kigorofa kimoja. Nilipomalizia ile nyumba nikaingia, inalipa kwa mwezi 250,000. Lakini mwenye nyumba ile kila kipindi kifupi anaipandishia kodi.
Ambia Sheikh bwana, tumepandisha kodi kidogo. Akapandisha kodi mpaka ikafika takriban 400,000. Nikamuuliza, nilitoka safari huko nje nikapandisha kodi. Nikamwambia bwana, mbona unanipandishia kodi namna hii kwa nini? Ambia Sheikh, kodi nimepandisha kwa sababu ya kupanda kwa gharama za uendeshaji. Zimepanda sana gharama za uendeshaji. Nikamuuliza, unaendesha nini? Unaendesha nini? Kwa sababu hii nyumba nimemalizia mimi. Umeme nalipa mwenyewe na walipa TANESCO. Maji natumia ya DAWASA na walipa DAWASA, sio? Nyumba ikifanya nyufa naziba mwenyewe. Wewe gharama za uendeshaji zimepanda kwako, unaendesha nini? Lakini mwalimu wangu alinifundisha hivi, usivutane na mtu kwa chake. Ikisha kuwa mtu ni mali yake usivutane naye, kwa sababu mwisho wa siku utashindwa tu, sababu ni mali yake. Nikamwambia sawa, nitalipa. Nitalipa. Nakumbuka ukafika muda wa hija, nikaenda zangu hija. Nikarudi kutoka safari ya hija kule, mfukoni nina shilingi 60,000. Hizi 60,000 mnazijua. Nikamwambia mke wangu, mimi tuna kiwanja, tuna mali, tuna kiwanja chetu, nikamwambia naenda kujenga mimi. Au umerudi na pesa? Ambia nimerudi na thawabu tu. Maka wanarudi watu na nini? Na thawabu, sio pesa. Nikaenda nikanunua matofali 60. Alafu nikakaa mahali kwenye jiwe naangalia matofali yangu. Hakuna simenti, hakuna chochote. Lakini nishamuomba Mungu tayari. Siku ya pili ya ujenzi alikuja mtu, tukazungumza pale, tunajuana, alikuwa ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Akafika nyumbani, yuko wapi shekhe bana? Shekhe yuko site anajenga huko. Akaja. Alipokuja akanikuta nimekaa kwenye jiwe naangalia matofali 60. Anambia shekhe, unajenga unacheza hapa? Anambia najenga, ndio uwezo wangu. Tukazungumza, alipoondoka akaniachia milioni 20. Nikaenda kununua matofali 13,000. Ujenzi ukaanza sasa. Sasa kujenga kumeanza, au sio? Kujenga ukaanza. Haya, kuna bwana mmoja yuko Uturuki katika watu wangu. Akaja. Nikaonana naye. Tukaamiliana. Huyo mtu alipoondoka aliniachia kijibegi kina milioni 200. Tusameheane kwa sababu kuna wengine hawajaweza kuzishika, au sio? Milioni 200 cash. Niambieni, kujenga unaendelea kuendelea? Nilijenga ile nyumba kwa miezi miwili na nusu, tena kwa namna ninavyotaka mwenyewe. Ramani nimetengeneza mwenyewe. Namwambia mjenzi, hapa nataka hivi, hapa nataka hivi, mimi mwenyewe. Ile nyumba ikamalizika, nikahamia kwangu. Sasa yule mwenye nyumba yangu sikumwambia. Mweza kujenga, nikahamisha kabisa, nikahama rasmi kabisa, nikahamia kwangu, kwa sababu mwezi wa kulipa kodi ijayo haujafika. Haya, ilipofika siku nikampigia simu, bwana tukutane, njoo nyumbani mara moja. Anakuja anatabasamu sana, bikulli albashasha. Unajua anaijia nini? Anaijia nini mwenye nyumba? Mbona kama hamnielewi, kama hamjawahi kupanga bwana. Alipofika amenikuta nimesimama kwenye mlango wa nyumba yake kama hapo. Kaambia, bwana mkubwa, nataka niulize, hivi kuanzia leo kurudi uko nyuma kuna unachonidai? Ah, shekhe, sikudai bwana, wewe mtu mwadilifu kabisa bwana. Mimi sikudai kabisa, ndo tunaanza leo. Nikamwambia nashukuru, nashukuru sana kwa sababu kama hunidai na mimi sikudai. Maana yake nini? Hatudaiani mimi na wewe. Ila nilichokuitia leo, kwanza na kuomba radhi. Sisi ni binadamu. Muda wote niloishi hapa kwako pengine nilikukwaza kwaza, nimekukosea, nisamehe. Na mimi kama kuna uliponikosea, wallahi ladhimu nimekusamehe. Nilichokuitia leo ni kukupa habari kwamba mimi kwenye nyumba yako nahama. Tena nahama leo, tena sasa hivi. Hapa nahama leo alafu sasa hivi. Nikamwambia sasa hivi nahama. Funguo yako hii. Nikampa funguo. Tukapishana mlangoni pale, yeye anaingia mimi natoka. Akakuta mule ndani kuna uwanja tu, nadhani kuliko hata ule wa kwa Mkapa, kweupe kabisa.
Akatoka spidi sana. Mimi nafungua mlango wa gari yangu kashafika. Sheikh, kwani mbona imekuwa hivyo? Nikamwambia naam, imekuwa hivyo kwa sababu ya kupanda kwa gharama za uendeshaji. Zimepanda sana zile gharama za uendeshaji. Sasa imefika mahali haziwezekani tena. Akaniambia, Sheikh, unaendesha nini? Nikamwambia naendesha kodi ya 400,000 hapa ndio iliyopanda zaidi. Nikaenda nyumbani kwangu. Lakini Mola akanifungulia. Jamanini, nataka nimalize kusema kwa kuambia hivi, ukifanya kwa ikhlasi mambo ya Mungu, Mungu atafanya ya kwako. Tengeneza vizuri imani yako. Usifanye mambo ya Mungu kwa tamaa ya dunia. Fanya mambo ya Mungu kwa dhati kabisa. Unataka aridhike nani? Akiridhika Mungu, wallahi atafanya ya kwako. Nikapata nyumba nyingine, nikapata nyingine, nikapata na nyingine, au niishie hapo? Sina lengo la kujifaharisha mbele yenu, kwa sababu hata nijifaharisha haiwi kitu, au sio? Mlango ninaosafiri nao hapa ni huu, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Mola amenipa vijumba 6 hapa mjini na nyingine za maana, anaweza kuishi waziri yote wa serikali. Akaniongeza vigari, mpaka leo nina vigari takriban 8 na vingine, yani nikiondoka nyumbani nachagua nipande gari gani. Sasa unaonaje hapo mambo hayo vipi? Yani kuna wale wasema hapo unapaonaje? Kuhusu shughuli ya kielimu kwenye maisha yangu, nikiulizwa mimi, hivi kwenye elimu umehangaika kusoma mpaka leo, hii shughuli imekulipa? Natakiwa nijibu vipi? Kwenye dunia hii elimu imenilipa. Nikipewa kingine na Mungu ni ziada, lakini Mola kashanilipa. Sasa hivi nasubiri huko, nasubiri na huko, na huko nako kuna mambo huko nayangoja. Tupupie elimu. Ukipupia elimu ndo unampupia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kwa umri wowote. Vijana msidanganyike, mna mambo ya kufanya, mnajihangaisha tu. Rudini kwenye elimu. Na wazee msihangaishwe na shetani mkababaishwa na umri. Mimi na umri huu tena jamani, nasoma nini? Shetani tu huyo. Rudi kwenye elimu. Mungu anaweza kubadilisha mambo kwa sekunde hii. Kutoka kuwa mjinga ukawa msomi, kutoka kuwa maskini ukawa na uwezo. Watu wote rudini kwenye elimu, kwa sababu elimu inalipa. Na nielewa hivyo? Tatizo lenu mnalo nalo na muliache. Ile kusoma leo, kesho unataka uwe shekhe. Linadhuru hili. Yaani unasoma leo, kesho, kesho kutwa unakuja pale msikitini kwetu Mtoro unanunua kanzu nzuri na kilemba safi kabisa na kidude hiki hapa. Halafu unaanza kuwekeka na videvu. Haja yako uitwe nani? Unajidhuru tu. Ukiwa hujui unataka kuitwa shekhe, mimi shekhe, utasomeshwa tena? Wanaosomeshwa ni wasiojua. We shekhe mzima ufundishwe nini? Unajidhuru tu. Na elimu chache ni nuksi. Elimu chache ni mkosi. Kama unavyotaka pesa upate nyingi, na elimu uipate nyingi. Leo toka nakuja nilipanga nisifungue msahafu ili niseme maneno haya. Nadhani yanatosha kuwa darsa maneno haya. Tutakutana baada ya Idi, tutaelezana na imamu tunaanza lini, utaratibu gani. Na kuanzia leo ninapozungumza, anzeni kujisajili kwa imamu yale majina yenu. Yaani nikikaa najua wanafunzi wangu Buguruni ni hawa, wasiokuwa hawa ni wasikilizaji tu. Na kuna tofauti kati ya anayesoma na kusikiliza tu, au sio? Anayesoma nyumbani atarejea kwa sababu kuna kitu anatafuta. Mwenyezi Mungu namuomba amrehemu Sheikh Muhammad Idi. Namuomba amrehemu shekhe wake Sheikh Muhammad Ayubu. Mwenyezi Mungu namuomba amrahamu shekhe wangu mimi, amuingize peponi bila hisabu. Mola namuomba amrehemu shekhe wake ana Sheikh Fatawi bin Isa. Namuomba Mungu amrehemu shekhe wao Al-Allama Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi. Yule ni babu yangu mimi. Kutoka mimi mpaka Sheikh Hassan bin Amiri mimi ni mtu wa nne. Sheikh Hassan bin Amiri kamsomesha mtu aitwa Sheikh Fatawi bin Isa. Sheikh Fatawi bin Isa alikuwa kadhi mkuu wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi, sio?
Sheikh Fatawi kamsomesha shekhe wangu mimi, shekhe wangu mimi kanisomesha mimi, mimi nakuwa mtu wa nne mpaka Sheikh Hassan bin Amiri, mimi mtu wa nne. Sheikh Hassan bin Amiri kasomeshwa na wengi, mmoja ni Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumeti, Habibu Omar bin Sumeti, au ni babu zangu mimi. Al-Habibu Omar kasomeshwa na babake mzazi Al-Habibu Ahmad bin Abi Bakari bin Sumeti. Ukitoka hapo moja kwa moja mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamanini, tusomeni. Mungu atupe imani, Mungu atupe elimu, Mwenyezi Mungu atupe riziki kwa nafasi, Mwenyezi Mungu aweke amani majumbani kwetu, Mwenyezi Mungu atulelee vizuri watoto wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astiri aibu zetu, atustiri aibu zetu zote na afute dhambi zetu zote. Toka Ramadhani imeanza mpaka leo, kama hazijafutwa inshallah azifute leo. Tukitoka hapa dhambi zimefutwa. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe na umri mrefu wa kheri, awarehemu wazee wetu walokwenda mbele ya haki, awabarikie wazee wetu walio hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa huruma yake atupe Mola wetu, atupe mapenzi baina yetu, ajalie tuwe tunapendana, tunahurumiana na tunasaidiana. Tukifika wakati wa kufa atupe mwisho mwema, halafu akatutie peponi bila ya hisabu. Mwenyezi Mungu atuondolee maadui tunaowajua na tusiowajua, wa mbali na wa karibu, wa kike na wa kiume. Atuondolee Mwenyezi Mungu wanaotutia fitna na hasadi. Tukae kwenye miji yetu hii kwa amani. Aendelee kuifanya nchi yetu ni nchi ya amani, pasiwe na vurugu kwenye nchi yetu sisi. Mwenyezi Mungu ajalie Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na awaongoze viongozi wetu. Nchi hii tuna rais, tunataka tusitake, kawekwa na Mungu. Mamlaka anatoa Mungu, hata ukitaka wewe atakupa Mungu. Kwa hiyo waliopo hata kama hatutaki, kawaweka Mungu, basi awaongoze, awape busara, awape na huruma ya kutuhurumia sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, awaongoze viongozi wetu wa imani, kuanzia mufti wetu, Mungu ambarikie, amrehemu. Na kurehemu sio mpaka mtu afe, anapewa rehma hata aliyo hai. Mwenyezi Mungu Mola wetu, tunataka elimu, basi atufanyie wepesi. Sote hapa tuelimike, tufike mahala tunaweza kuwasaidia wenzetu. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqa warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna jitnaba. Allahumma minna ad-du'a wa minka al-ijaba. E Mola wetu wa haki, watu wote ambao hawana nyumba wana dhiki za upangaji, Mungu awape nyumba zao. Wanaotembea kwa miguu maskini ya Mungu mpaka hawana nauli, Mungu awape gari zao. Mwenyezi Mungu, kuna vijana wetu wanataka ndoa, awape wake wema, na wale wanawake hawajaolewa wapewe wake wema, na tupate kizazi chema. Mungu atutoe kwenye kiza, atutie kwenye nuru. Allahumma rabbana antal mujibu likulli man nadaka farham kulla dhaifin yahtami bihimaka. Allahumma arzuqna rabbana qabla almauti tauba wa inda almauti shahada wa ba'da almauti jannatan wa na'ima birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Athabakumullah.